Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na soko Tanzania. Hapa mnaongea na Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Lakini kwa siku ya leo nilitaka niwafahamishe matumizi sahihi na dawa muhimu sana ambayo huu ni mti wa mkaratusi kama mnavyoona. Huu ni mti wa mkaratusi ambao mti wa mkaratusi kila maeneo upo. Ni mti ambao ni mujarabu sana. Sasa tuangalie kwanza michanganyo yake alafu tuzungumzie inatibu nini. Mti wa mkaratusi kama unavyoona hivi, unatakiwa uende ukatwange twange, kisha twanga twanga haya magome, unahakikisha kabisa yamelainika vizuri sana. Basi hebu nenda kachukue vitunguu thaumu. Lakini vitunguu thaumu kwa mfano kama unavyoona hapa ni sawasawa na kilo 1. Hii ni sawasawa na kilo 1 uzito ujazo wake. Kwa hiyo wewe unatakiwa uyatwange twange sasa, alafu uchukue vitunguu thaumu kama robo. Ukishachukua vitunguu thaumu, hebu nenda kachukue habati sauda. Kwa mfano nitakuonyesha. Hii ndiyo habati sauda. Habati sauda asili yake ina weusi. Hii inaitwa habati sauda. Hii ni robo. Hii robo ni habati sauda robo. Kwa unapata vitunguu thaumu, lakini pia unapata habati sauda. Lakini hii hautoweza kuweka yote, unaweka nusu yake kwa sababu ni nyingi. Lakini vitunguu jitahidi upate nusu yake, robo, au ikiwezekana hata chini ya robo, lakini upate kuanzia nusu ya vitunguu thaumu au robo yake. Alafu sasa na venyewe changanya, ponda ponda pamoja, changanya. Ukichanganya dawa hizi, magome haya tuliyosema ya mkaratusi, lakini unachukua habati sauda, yani robo yake hiyo, unakata nusu yake. Sawa sawa, unachukua na vitunguu thaumu nusu yake. Kiwezekano ukipata nusu itakuwa ni vizuri, ukipata robo itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo hivi vitu changanya pamoja. Sasa hebu weka maji ya lita 5. Weka maji ya lita 5, alafu dawa hii hakikisha unapika kabisa inaiva, upate kama lita 4, zibaki lita 4. Matumizi ya dawa hii, unakunywa asubuhi glasi moja, mchana glasi moja na jioni glasi moja. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, ninajua wengi tunasumbuka na matatizo mengi sana. Dawa hii itakuwa na uwezo wa kutibu typhoid, amiba na UTI. Dawa hii itaondoa sumu ndani ya mwili wako. Dawa hii itakwenda kuzibua mirija ya njia za mkojo, lakini pia na mifumo ya njia za uzazi. Dawa hii itaondoa katika sehemu za maumivu ya joint, yaani maumivu katika sehemu za joint, itaondoa maumivu hayo. Lakini dawa hii itakufanya kuwa mwepesi kwa sababu itatoa yale mafuta machafu yaliyogandamana katika kuta za tumbo. Na mafuta machafu ni hatari sana. Lakini dawa hii itakusababisha wewe kuondoa uchafu wote uliomo ndani ya tumbo lako. Lakini pia utaanza kuona unakojoa mkojo mzuri na utaanza kupata choo vizuri sana. Dawa hii ni mjarabu sana. Dawa hii inaondoa vile vimelea au yale mazalia yanayotengeneza kupata bawasiri. Kwa hiyo dawa hii ukiitumia wewe utakuwa si muhanga tena wa maradhi ya bawasiri. Kwa hiyo tumia sana dawa hii ambayo nilikueleza. Ni simple kabisa katika upatikanaji wake, lakini pia hata utengenezaji wake ni simple. Unachukua magome ya mkaratusi, lakini unachukua unga wa habati sauda, unachukua na vitunguu thaumu. Ni vitu vichache kabisa ambavyo unatengeneza. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nimetoa bure kwa ajili ya Watanzania sio kwa Tanzania. Lakini unajua lengo ni nini? Lengo ni kutaka wanadamu wote wapate matibabu wanayesumbuka. Kwa sababu tukisema UTI inaua, typhoid inaua, lakini uric acid inaua, yani sumu zitokanazo na vyakula. Lakini pia na maradhi ya bawasiri imekuwa ni tishio duniani. Kwa hiyo mimi kama natoa hivi, lengo langu ni kupata thawabu. Nipate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini tu baada ya kupata thawabu ninajua wengi watafaidika na matibabu haya. Sasa unapopata klipu hii, usikae nayo peke yako. Klipu hii wapelekee watu wote, tujitibu, tupate thawabu. Lakini jambo jingine, kila mja ataulizwa na Mungu kwa kile ambacho Mungu alichokuruzuku nacho. Je, wewe ulikitumia vipi kuwasaidia wanadamu wenzako? Kwa sababu leo tumekuwa tukiona watu wamekuwa na jeuri. Usiwe na jeuri. Wewe kama ni mwalimu, Mungu amekupa kipaji hicho. Wewe kama ni polisi, Mungu amekupa kipaji hicho. Lakini kama wewe ni mfanyakazi wa namna yoyote, Mungu ndiye aliyekuruzuku. Sasa alikupa hivyo ili kusudi mkasaidiane wanadamu. Lakini usipofanya hivyo utaulizwa na Mungu katika kile Mungu alichokuruzuku nacho wewe ulikifanyia kazi gani kwa wanadamu wenzako?
Kumbuka huku chini kuna watu wa hali ya chini sana ambao hawana uwezo, wanategemea msaada kutoka kwako. Sasa usijione mjanja, una mali, una cheo, ikawa ndio sehemu ya kutaka kunyanyasa watu. Hapana. Lakini pia lazima ukumbuke sisi wanadamu ni wapitaji. Leo tupo, kesho hatupo. Walikuwepo watu walikuwa wanaishi miaka zaidi ya 500, lakini leo wako wapi? Kwa hiyo ndugu yangu, klipu hii unapoipata mpelekee na mwenzako. Lakini je, unaweza ukahitaji ushauri, unanipataje? Mimi naitwa Dr. Shabani Kagufa, hivyo Messi ni kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza, ndani ya wilaya ya Nyamagana, kata ya Butimba. Kwa mawasiliano unaanza na jumlisha 255 762 626975. Narudia, unaanza na alama ya jumlisha 255 alafu 762 626975. Lakini ukiwa nchini Tanzania unaanza na 0762 626975. Karibuni kwa ajili ya kushauriana. Pata dawa mujarabu, dawa itakusaidia. Kwa watoto wadogo wapeni dawa hii, maana watoto wadogo usipowapa dawa hii, maana yake unawatengenezea mazingira ya kupata maradhi makubwa kama vile wengu, mwisho wa siku wanakuwa na macho ya njano au mwili unaanza kubadilika kuwa njano. Kwa hiyo watoto wadogo tukumbuke, mashine zao hazijawa na uwezo wa kusaga chakula vizuri. Kwa hiyo wasaidie kwa kuwapa dawa hii ili waweze kupata choo vizuri na wasipate tena maambukizi ya magonjwa mengine. Baada ya hapo niwaage kwa kusema wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.